Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zari the Boss Lady, na comment za watu zimekuwa hapa ni nyingi sana kwenye comment yake ambayo ameenda kucomment kwa Vanessa Mdee.
Okay.
Baada ya Vanessa kuwa ameonyesha ujauzito wake kwa mara ya kwanza na ameweza kututaarifu kwamba bwana ni mtoto wa kiume ambaye tumtarajie kutoka kwao. Sasa Zari the Boss Lady bwana akaja akasema watu wazima tuliona mbali.
Tuliona toka zamani, sisi kwa tunajua kwamba hiki kina huyu binti huyu sasa ni mjamzito.
Sasa ni mjamzito au sio?
Kabisa.
Sasa baada ya kusema hivyo kwa sababu pale awali Zari ni kweli alishagawahi kutabiri kwamba Vanessa bwana inawezekana ni mjamzito kwa sababu ya picha zake ambazo anazipiga na amekuwa mwangavu sana. Kwa hiyo watu wakasema wenda na nini, unajua zile.
Okay.
Sasa leo amekuja akaweka tena comment kwamba si unaona niliwaambia kwamba huyu mdada atakuwa mjamzito.
Okay.
So anasema watu wazima tuliona mbali kitambo.
Tuliona mbali.
Sasa kwamba my inspiration wa Bongo anasema wamekuambukiza umbea isee. Kwamba Zari umeanza kuwa mbea.
Kwa kuja comment huku kwa Vanessa ni umbea.
Kwa hiyo tulioenda ku comment ni umbea.
Wote ni wambea. Kwa si kumpongeza mtu unakuwa ni mbea.
Aisee.
Tanzania yetu ni umbea.
Huyu mwingine anasema kwamba huyu anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba watu wanakuaga na chuki za ajabu sana. Laiti wangejua V na Mama T ni damu damu, wasingeanza kusema Zari ameanza umbea.
Okay. Wangejua kwamba Vanessa na Zari, hata mimi nimesema kwamba Zari inaonekana ni mtu ambaye hapendi kuwa na rafiki ambaye ni mtu ambaye ni wa mtandao, yani ana vitu vya ana skendo nyingi nyingi.
Ni sasa nani huyu? Huyu anasema mtaputi chichana.
Nani Ustaz Juma?
Ustaz Juma na Msoma alisema Diamond amejipendekeza kwa Jux kwa sababu Jux ni mtu ambaye anavaa vizuri, anaimba vizuri, alafu hana mambo ya kujipendekeza pendekeza kwa mtu.
Okay. Kwa watu, okay.
Kwa hiyo anatafuta nafasi ambayo mtu fulani ambaye yuko timamu ametulia ndo anaenda kujivunga yeye ni rafiki yake. Ndo hichi kitu ambacho umekisema kwamba Zari pia anataka watu ambao wanajielewa, yani hawana mambo mengi.
Wanajielewa, yani wako focus kwenye vitu vyao. Mara maskendo, mara kafanya hiki na hiki. Sasa unajikuta unakuwa na rafiki ambaye ana mambo ya ajabu ajabu, unakuwa sio ushikaji. Kwa hiyo yeye watu ukimwangalia kwa mtu ambaye Zari anaenda comment kwake, basi ni mtu ambaye hana kuangalia tu kwa haraka haraka, hana skendo mbaya kama kina Vanessa. Vanessa unajua kumsikia ana skendo, si mara Vanessa kafanya nini nini, mara Vanessa ka nini kapigania mwanaume, mara Vanessa ka hivi, yani hana gayo mambo mengi hivyo, japokuwa yapo ya chini chini, lakini yale yanayojulikana public kwa watu wengi ni machache.
Huyu hapa anasema kwamba ila wewe dada unajionaga nani? Rolls Royce ya Diamond ulijishaua ukasema as we discussed. Na hii pia watu wazima tushaona mbali. Kwenda huko.
Mtu ana wivu, yani Zari hapo anakuwa anatafuta, anawazidi kuongeza maadui. Yaani huyu hapa hivi aliye comment hivi, maana yake Zari na kumtafuta pale kwenye page yake, akimkuta akimtafuta, akimkuta anampiga pini, anapita hivi.
Anaitwa Afrosek. Huyu hapa anasema kwamba Afrosek, vipi dadangu? Kwani unateseka? Maana sio kwa povu hilo. Kaa, hebu jaribu kwamba hebu jaribu kukojoa alafu kalale.
Apumzike, maana una pressure sana inakupanda.
Huyu anasema kwamba Afrosek, kumbe sio kosa lako. Ila ujitahidi unywe maji mengi sana kutoa sumu kwenye moyo wako, maana unaweza ukapata heart attack, mtoto mdogo unakuwa mchawi kwa kuendekeza wivu.
Wameenda kumwangalia, wameclick wakaangalia profile yake wakasema kumbe ni huyu. Maana anaandika vitu vya ajabu, bado mdogo sana, umri wake hauruhusu kuandika mambo kama haya. Kunywa maji kwanza upumzike.
Huyu anasema kwamba Afrosek, huo ni ushauri wangu tu kwa sababu nakupenda sana Mtanzania mwenzangu, acha kuwa na wivu kwa Zari the Boss Lady. Kwa sababu kwamba Zari wameposti kwa Nyange kweli hizo picha, kwamba wameposti kwa Nyange kweli hizi picha za tozo. Sijui mara gani. Huyu anasema kwamba anasemaje huyo? Huyu hapa anasema kwamba Zari the Boss Lady, huu mwandiko bwana sio wako, utakuwa umeandikiwa. Usitudanganye hapa kuwa unajua Kiswahili kizuri hivi.
Sasa kwani Kiswahili unajua anaweza mtu akashindwa kuandika Kiswahili kuongea, lakini kuandika kama anaweza vizuri.
Kweli.
Kwanza Zari hata kuongea pia anajaribu jaribu kuongea.
Yani Zari Kiswahili lazima akijue kwa sababu watu wake wengi ni Waswahili.
Yeah. Yaani Kiswahili yani kwake ni lazima tu, kwanza ni mtu wa East Africa. East Africa siku hizi Kiswahili ukienda Uganda wanaongea japokuwa sio kivile, ukienda Kenya huku kwetu Kiswahili kinaongea. Kwa hiyo na yeye pia ni Mswahili. Swahili Nation.
Huyu hapa anasema kwamba Afrosekie, hebu punguza hasira. Naona bado watu wanamdili huyu jamaa. Afrosekie, hebu punguza hasira, maana una stress za maisha sana. So what? Wazazi hawatawahi achana, msidanganye eti mko Insta tu. Amjui nini ambacho kinaendelea behind the scene.
Okay.
Huyu hapa mwingine sasa kwamba Zanzibar Swede, kama ulikuwa kwa akili yangu yani hapa. Anasema Tanzania hakuna boy wa ku respect mwanamke na wanapenda sana kutumia na kudhalilisha. Mi vyenye nahama nchi very soon.
Na watu wakwambia kwamba inabidi tuende Marekani kutafuta wanaume ambao wanajielewa. Huku Tanzania naona wanakuwa ni wale wa kuchezea.
Ndio watu wanasema hivyo kutokana na Rotimi kumpa mimba Vanessa.
Rotimi kufanya hivyo, lakini kumpata mtu kama Rotimi ni kazi. Inawezekana Marekani ukutana wakina sisi tupo tumetulia kule kule. Ni Watanzania ambao tumehamia kule na tabia zetu ziko pale pale.
So wanasema kwamba mtu mmoja unakuwa unafanana na watu wangapi duniani?
Kama 9 hivi ambao nafanana nao.
Sasa watu 9 unaenda Marekani ukutana na mimi.
Unakutana na mimi, yani yule yule, yani sijawahi kubadilika, tabia ni ile ile kabisa. Kwa hiyo kwa sababu unaposema kwamba eti wanaume wa Bongo wananyanyasa wanawake, wanawaacha, kuna wanawake pia humu Tanzania wanajivunia kuwa na waume zao.
Sana.
Wasema ni mimi huyu mume wangu, mimi najivunia, niko proud na mume wangu, nampenda, ananipenda, ananijali kwa kila kitu. Lakini vile vile Marekani kuna watu au nje ya Afrika kuna watu ambao wanalia na mahusiano yao, wanaachana kila siku. Mwanaume akamatiki ndani, halali, mzee wa dhambi, kila siku asubuhi anakuja yuko ndwanga na ni mzungu huyo, hataki maelewano na mke wake. Kwa hiyo binadamu ni wale wale, sisi wote tumetoka
Yaani migogoro za mapenzi zipo kila sehemu.
kila sehemu duniani kote.
Sasa kina Jeff wazungu hao mbona wameacha?
Wanachana wake zao, kina Bill Gates wanachana na wake zao. Kwa hiyo ni kawaida, changamoto zipo kwa sababu sisi wote tumeumbwa na mtu mmoja. Kwa hiyo lazima tutakuwa tunafanana, upole, ukarimu, ukali, nini, vyote hivyo kila mtu anavyo.
Kweli. Huyo sasa kwamba Zanzibar Boss Radio tunakutuma nendo kampe hagi Vanessa Mdee kwa sababu wewe ni tourism ambassador wa Tanzania.
Aende wapi? Aende Marekani. Okay.
Hapa mwingine anasema kwamba Zari tunakukubali mno. Mwingine anasema kwamba Zanzibar Boss Radio akaweka love na emoji ya kumshukuru. Bwana Lukamba pakaja akaweka moto. Karima Story akasema hongera sana dada, mtoto atakuwa mkali sana. Jemodako akaja akasema hongera sana dada. Petimani akaja akaweka emoji za love. Aunty Ezekiel akaweka emoji za love. Tess Chocolate akaweka emoji za love. Hapa naona watu ni wengi kweli kweli wamekuja wakampongeza.